Mtendaji mkuu wetu akielezea mchakato mzima. Tumekuwa na shida hiyo kwamba tulikuwa na kocha hapa akaondoka ghafla. Kwa hiyo timu kwa muda wote huu wa kama mwezi sasa tumekuwa katika hali hiyo ambayo tunaenda tunasuasua. Unajua mkiwa bado hamjakaa vizuri, kwa hiyo lolote linaweza kusemwa na lolote linaweza kutokea. Lakini sisi kama bodi tumekaa kama alivyosema CEO, tumeona ni vyema kuwa na mwalimu. Timu ikikaa bila mwalimu mkuu ni sawa na nyumba kukaa mji hauna baba. Na timu kwa maana ya wachezaji bila head coach, timu inakuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo tuliona leo ni siku nzuri baada ya kukamilisha mambo mengine ya kiutawala, tuje tuwaarifuni kwamba sasa tumempata kocha Ricardo. Na hawa bwana wanatoka kwenye nchi ya mpira. Ukibahatika kufika Brazil utajua kwamba Brazil ni nchi ya mpira, kutoka mtoto mpaka mtu mzima anazungumza mpira.
Na bahati nzuri wote hawashafika Brazil.
Basi ila mimi sikuonana nao. Manake nilipokwenda World Cup ya 2014, kabla nilikwenda na watoto wa mtaani, tulikuwa kucheza World Cup before World Cup. Nilishuhudia kwamba Brazil ni nchi ya mpira kuanzia mtoto mdogo labda miaka mitatu minne, yeye anawaza mpira. Kwa hiyo tumempata kocha ambaye anatoka kwenye nchi ya mpira. Tuna imani na matumaini makubwa sana na yeye. Mengine kama mnavyojua mpira unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani. Mengine tutayaona. Mengine tutayaona kiwanjani, lakini sisi tuna matumaini baada ya kuangalia CV yake, kuangalia amepita wapi na nini mafanikio yake. Tumejiridhisha kwamba sasa mengine yatatokea, basi hatuwezi kujua kila jambo lina wakati na ni jinsi gani. Lakini tunawashukuru kila wakati tukiwaita mnakuja, na leo tumejitahidi. Last time tulichelewa chelewa sana. Tulikuwa press ianze saa 8, tulikuja kuanza saa 10, saa 11. Lakini leo dakika 15 nadhani tumejitahidi. Kwa hiyo chukue nafasi hii on behalf of our board to welcome you with your assistance. We have a very, very good hope for you that you will assist us to move forward. Tuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi. Tumeanza kwa kusuasua, lakini kama unavyojua tulikuwa na mashindano mawili. Ukishakuwa na mashindano mawili, wazo jingine liko huku, wazo jingine liko huku. Lakini tuna imani tutaanza kusimama vizuri. Na leo tunavyozungumza hivi, timu inaelekea kusini huko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Namungo. Baadaye afisa habari mwenzenu hapa anaweza kuliweka vizuri mtakapoongea naye. Kwa hiyo tunawategemea makocha wetu hawa kuanza kazi mara moja, kwa sababu mambo mengine ya kiutawala tumekwisha kumaliza. Sisi kwa leo hatuna zaidi ya kuwajulisha hili, na bahati nzuri CEO ameeleza kwa kirefu, hatuwezi kuanza kurudia rudia maneno hayo. Mimi kwa niaba ya bodi na nyinyi tuwashukuru kwa kuja na kwa kutuitikia kila mara. Kama kutakuwa na maswali, afisa habari ataongoza jukumu hili ili kuona kama kuna maswali mnaweza kuendelea. Afisa habari, karibu.
Najua.
Football is like this. When I arrived in Hilal, Sudan, to give you an example for you, 2005. The first years, we go the three rounds, around three rounds for the Champions League, and we win the Sudan Premier League. The second year, we win the Premier League again, and we go another step in the group phase. The third year, The second time we go for group phase and pass and go to the semi-final and win again the Premier League from Sudan. What I say for you, football is step by step. Don't have magic, have a good job, a strong job. I cannot talk today about this, but sure, after 1 year, the players have a good philosophy. Imagine if you are a player and you have 3-4 coaches in one season. You are confusing. You don't know what you do. This is not correct for the players. Maybe good for the press, maybe comfortable for direction, but for the future it's not good. And by the way, step by step, now I talk about this season. We see what you do, you see my job, you are the judges, and I make my job. And we'll see in the future, I don't know, but the next step, God decide for us.
Swali lingine?
To do something. And we go to the match, not enough the time. The first three matches now, again is
Namungo.
Namungo, after Yanga, yeah?
Yeah.
This match is more important for us. Why? Because this moment, they don't know what I want, but I saw they have a good quality, our players. But the system is very weak. The tactical system, defensive way, okay, the position. But we cannot change this very fast, no. And then this moment, these three matches, very important, the players give more. Because after this, they play more easy. But this moment is very difficult. But I will talk to them to use what they have, to thinking the smart way, and give you power in your heart to give us more points than this first five matches. Okay?
Swali la mwisho.
To do something. And we go to the match, not enough the time. The first three matches now, again is
Namungo.
Namungo, after Yanga, yeah?
Yeah.
This match is more important for us. Why? Because this moment, they don't know what I want, but I saw they have a good quality, our players. But the system is very weak. The tactical system, defensive way, okay, the position. But we cannot change this very fast, no. And then this moment, these three matches, very important, the players give more. Because after this, they play more easy. But this moment is very difficult. But I will talk to them to use what they have, to thinking the smart way, and give you power in your heart to give us more points than this first five matches. Okay?
Swali la mwisho. Nadhani niwaeleze tu jambo vizuri, eh? Watu mnashindwa kuelewa. Hivi narudi kwako. Hivi wewe mwajiri wako akikwambia hebu kaa hapa tu tujaribu kufanya tathmini, amekuingilia? Yaani mnakutana kwamba jamani, hebu njoni management tufanye tathmini ya shughuli yetu tuliokuwa labda kwenye kuzima mwenge, tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Atakuwa amekuingilia? Nataka niwaeleze leo kwa uwazi kabisa, pamoja na wewe uliyeuliza mwanzo. Hakuna kocha aliyeingiliwa hapa. Mimi ni board member na mimi ni makamu wa rais na nilikuwepo hatua kwa hatua. Hakuna. Yaani mtu unaitwa na mwajiri wako, tufanye tathmini basi. Tufanye tathmini, hivi jana tulikosea wapi? Tumefanikiwa wapi? Then mtu anasema imetosha, mimi sijawahi kwa mfano mimi niko kwenye mpira muda mrefu, si ndivyo? Nianze kusema mimi jambo hili kwa muda wote huu sijawahi kukutana nalo, hebu ngoja niondoke. Hivi unajua watu wanafikiria yale yaliyosemwa kwa upande mmoja, na nyinyi waandishi wa habari hamjataka kubalance story. Niwaambie sisi tulichokifanya, nataka tu kuwaeleza Kwa uwazi na mimi sipendi kona kona. Tulichokifanya ni kukaa kikao. Hatukutaka kulieleza hili jambo baada ya kuonekana huyu anasema hili, huyu anasema hili. Tulichofanya kama hivi, hawa waliokaa hapa na nyinyi tunaambizana, jamani, tufanye tathmini. Hivi mechi ya jana tulikosea wapi? Tumefanya nini? Hivi kwa nini sisi kama management mbona tunamuona mchezaji mmoja hivi yuko nje tu muda mrefu, tatizo lake nini? Daktari atasema huyu anaumwa, hakupangwa, huyu hivi, na wala hatuingilii. Hatujasema please come in, hatujasema. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye uongozi wenye utaratibu. Kocha kama hivi wanapewa kila kitu, lakini hivi wewe mwajiri ukimuuliza mfanyakazi wako kama hivi, wewe si umekuja hapa, wewe si ni mwajiriwa? Ukirudi huko ukiitwa na tajiri yako hapa, hebu tueleze kilichokuwa kinafanyika kule Piko, kakuingilia. Sasa nakuuliza tu kawaida tena, polite language. Jamani, hebu tuwaeleze. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wana habari.
Samani hapo umezungumzia kwamba kuna mchezaji ambaye mlioji, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana. Ni mchezaji gani?
Nisikilize vizuri. Nimetoa mfano. Sijasema kwamba tulihoji. Nimetoa mfano kwamba kwa mfano watu wawili watatu huwaoni, si ndivyo? Na wewe ni kama mimi sikai kambini. Hivi nikiuliza wale watu wawili tunalipa sisi? Kwa sababu usipolipwa utakuja kwangu, utauliza vipi mshahara wangu. Kwa hiyo sisi tunataka taarifa labda kwamba hawa hawaonekani kambini au hatuwaoni kucheza, tatizo liko wapi? Si utanieleza kutokana na ripoti ya daktari, huyu ni mgonjwa, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kwa hiyo nataka tu tumalizie hapo kwamba sisi hatumuingilii kocha, na hata kocha huyu hatutamuingilia, na hatujawahi kumuingilia kocha. Tunachokifanya ni jambo la kawaida. Ngoja niwape challenge. Hivi kule kwenye magrupu yenu mfano ya klabu mbalimbali, mbona wanachama na wapenzi tu wa kawaida wanahoji kule, kwa nini huyu, kwa nini huyu aondoke atupishe? Kwa hiyo wanachama wao wana haki ya kuhoji hoji huko, ila management yetu imefungwa. Si haki. Hilo limeisha. Jingine.
Umewafurahisha kweli hapo mzee Kadutu.